Tuko na leaders wa mama wenzangu. Tangu hii kitu ianze mwezi imeisha, hakuna mama yeyote ameniongelesha, hakuna mwenye nimeona amejitokeleza. Sasa sijui watanisaidia aje, sijui wataingilia kati aje, na wako wapi, na sijui kwenye wako. Sijaona leader yeyote mama, na hawa pia wako na watoto kama mimi. Kesho ni yake atapotea, atatafutwa na ndege, lakini mimi sina mbele wala nyuma yangu itakanyagililiwa hapa. Wanipe tu, wanipe hata kama ni mfupa wanipe. Mimi ni Mama Brian. Kama ni kusunguka, nimesunguka ya kutosha, nimelia ya kutosha, nimetembea ya kutosha. Nimeomba watu wa KWS wanipe tu mabakizo yenye walibakisha. Wataki kutoa. Wanataka niwafanyie nini ndio wanipe mtoto wangu? Mimi mwenyewe niliona wakibeba mtoto wangu, wakirusha kwa gari wakienda nayo. Nimeomba ya kutosha, nimelia ya kutosha. Wanipe tu hata kama ilibaki mfupa. Sisi Wajaluo tuzikagi miti kwa sanduku. Wanipe hata kama ni mfupa waniletee, nitazika niridhike. Naomba tu serikali yetu waingilie katikati. Nilitarajia nitapata haki yangu kotini, si nilitoka kotini mkono tupu. Nilibaki na msangao, nilibaki kama sijui nianze na wapi. Lakini kwa saa hii kitu naweza ambia KWS, wanipe tu yenye ilibaki. Hata kama walitupa kwa maji, watoa wanipe. Kama walipea fisi wakakula, wanipe hizo mfupa, nitaridhika nayo.
Hata nguo peke yake.
Hata nguo tu yenye alivaa wanipe. Naomba tu. Wamama wenzangu wamenishikilia. Mimi hata saa hii ningekuwa nimefuata Brian. Nilikuwa nimeamua hata mimi kama nipei mtoto wangu, hata mimi nikunywe sumu, niende na mtoto wangu nizikwe. Ama niende huko Gemo hata mimi waniue, wanipeleke kwenye walipeleka mtoto wangu. Kwa nini wataki kunipea hata mabakizo? Niende tu niweke pahali nijuage mtoto wangu niliweka hapa. Mi maombi yangu tu, sina vita na serikali. Kitu nataka tu ni wanipe mtoto wangu, hata kama ni nguo tu ilikulwa na fisi ikabaki, nitaridhika na hiyo nguo yake wakiniletea. Hata kama ni mifupa tu ya mkono waniletee, nitaridhika. Hiyo tu ndio maombi yangu.
Sasa mimi hata sina more to tell them, but mi kitu naweza sema ni kama ODPP alipewa file na hajapewa file, hata alipewa file hata before tutoke kotini. ODPP kindly submit hiyo file kotini, twende kotini at least tupate justice ya Brayo. Kindly tu, kwa sababu mimi nimechoka na watoto wangu kushinda kuniuliza kwani dada rudigi mam, kwani huku ni dada alienda wapi? Mi mwenyewe mi hata sina hiyo belief ya waliua Brayo. Mi najua Brayo alienda safari, atarudi. Kindly give my husband back. Kindly give my husband back. Na KWS nataka kuhakikishia hamtakaa na amani until you give me back my husband. Mtanipea, mpende msipende, you'll give it to me.
Tunachoma fence, kila mtu ajinyongee simba.
Okay, kwa majina naitwa Ruth na Mama Brian ni one of my households. Ndio maana unaona niko na bidii na yeye sana. Tumepanga na wamama tuweze kukuja kwa hii ofisi ya DCIO tuone vile atatusaidia. Kwa kweli DCIO ametusaidia na mawazo, ametusaidia na mwelekeo ambayo kweli wote tunataka Brayo. Hata yeye anataka huyu kijana apatikane ili naye apumzike. OCPD tumeongea na yeye, anataka hata yeye Brayo apatikane ndio na yeye apumzike. Kwa hivyo anasema wamama, tafadhali, anajua tumelia kutosha. Ukweli tumelia tangu asubuhi. Tuende tu nyumbani, alafu tutawapatia ripoti ya anaitwa nani? OD, hiyo kitu sijui Kiswahili vizuri.
Jina naitwa Doris Achieng. Mimi ni feminist, nimekuja kusupport Mama Brian because Mama Brian ni my colleague. Hii mambo imekuwa uchungu sana kwetu kama wanawake. Nakuru wanawake tunalia. Na ninazidi kusema Nakuru tuko na wanawake viongozi. Tungependa sana wa come out na hii hali ya Mama Brian. Mama Brian was about to commit suicide Kwa sababu ya issue yake, because Brian alikuwa breadwinner kwa nyumba yake. Ndio sisi kina mama tumeshikana tukaamua kukuja hapa. Viongozi wetu kina mama, tafadhali tunaomba kwa unyenyekevu, huyu ni mama mwenzenyu. Hakuna mama anaweza taka kuzaa mtoto wake akose kuzika mtoto wake hata kama amekufa. Situation hata kama ni mbaya namna gani, tupewe. Brian hata kama alitupwa kwa wanyama akakuliwa, kuna remainings.
Tupewe.
Kuna remainings. Kuna remainings, tutaenda na tutazika na tutaridhika. Koti ilisema hakuna ushahidi ya kutosha. Sisi kama kina mama tukaona kuna ushahidi. Hapa kwa DCI walisema wale maofisa wa KWS wako na wa sita wako na mashtaka ya kujibu. Tumekuja saizi kina mama tumeandamana mpaka hapa. Tumepewa ripoti kamili. Tumeambiwa wale maaskari wana ripoti, wana kesi ya kujibu. Saizi tunataka ODPP. Yeye ndiye ako na files. Tafadhali tunaomba Brian mahali yako anaoza. Anaoza, atupatie tu hizo mfupa fresh. Sisi tutaenda kuzika. Hiyo ripoti ya ODPP ikizidi kuchelewa, huyu mama anazidi kufanya ni kuishi namna gani? Anazidi kuishi na mawazo gani? Saizi Nakuru tumesema tunafanya maandamano ya wanawake peacefully. Na pia tukitaka kuchafua tutachafua. Because hatutaki kuchafua, tumesema tunakuja na amani. Na tumebeba matawi, tunakuja kwa amani. Sisi tunataka tu Brian, tunataka the remainings watusaidie. Because some people wa KWS wanasema Brian alishikwa akatoroka. Tena wanasema hakuna ushahidi ya kutosha. Aya, hapa ripoti ya DCI wanasema wale maafisa wako na ushahidi ya kutosha. Surely wamama wetu viongozi wa Nakuru tunawaomba tu, ingilieni kati. Wanaume viongozi wamejaribu. Wanaume viongozi wamejaribu mpaka kukimbia kwa tear gas. Tunataka tu viongozi wetu wakina mama wakuje wa support huyu mama. Hiyo itakuwa uchungu sana tena tukipoteza mama mwingine. Juu mama Brian mahali anaelekea, huyu mama atajifungia kwa nyumba hata atafanya kitu mbaya. Eh? Of which it is very bad. Wa mama wetu watusaidie watoke nje.
Anajua. Chelule, here we come.
DCI ametupea ripoti yake. Yeye anasema au afisa wa KWS wa sita wako na kesi ya kujibu. So si tunashindwa kesi itajibiwa aje, na koti naye ilisema haina ushahidi ya kutosha. So wametuambia faili yao iko kwa ODPP. Huko ndio wanangojea nini? Wapewe go ahead waendelee na kesi. So na sisi tunajiuliza ni sawa, tumeridhika na vile wametuambia. ODPP hii go ahead atapeana lini? Atapeana lini? Tungependa tu atupee haraka iwezekanavyo, kama ni mazishi tuzike. Tuzike na Nakuru ikuwe na amani. Otherwise mimi ninaweza sema hakuna amani nyingine Nakuru.
Wamama musilale.
Lale lale wamama musilale. Bado mapambano mapambano mapambano. Bado mapambano.
Wamama musilale.
Lale lale wamama musilale. Bado mapambano mapambano mapambano. Bado mapambano.
Hatutaki vita,
tunataka Brayo.
Hatutaki tear gas,
tunataka Brayo.
Hatutaki kesi. Waliua mtoto mwingine huko chini na mamake aliletewa mwili na tumefika. Waliua mtoto wa Irene, waliua mtoto wa Irene huko Kemu na mamake aliletewa mwili.
Tuko hapa kwa gari ya Standard. Tuna select picha.
Oh, tuko hapa kwa DCI bado. Hapa kwa DCI. Haya.
Omwana wanje murara mama indainjuna. Indainjuna beyaye murekene bure. Omwana wanje murara mama indainjuna. Indainjuna, indainjuna. Indainjuna beyaye indainjuna.
Baba Mwenyezi Mungu atuongoze na tutangulie. Baba wewe mweza yote.
Nachukua wide shot.
Munataka nani?
Tunataka Brayo.
Munataka nani?
Tunataka Brayo.
Munataka nani?
Tunataka Brayo.
Munataka nani?
Tunataka Brayo.
Hatutaki Simba.
Tunataka Brayo.
Hatutaki Simba.
Tunataka Brayo.
Hatutaki Samaki.
Tunataka Brayo.
Hatutaki samaki.
Tunataka Brayo.
Tunataka nani?
Tunataka Brayo.
Tunataka nani?
Tunataka Brayo.
Hatutaki hongo.
Tunataka Brayo.
Hatutaki chai.
Tunataka Brayo.
Tunataka nini?
Tunataka Brayo.
Ama tunyonyeshe.
Tunataka Brayo.
Tunataka nani?
Tunataka Brayo.
Hatutaki Simba.
Tunataka Brayo.
Tuwape matiti.
Tunataka Brayo.
Tutatoa matiti.
Tunataka Brayo.
Tutatoa matiti.
Tunataka Brayo.
Tutatoa matiti.
Tunataka Brayo.
Tutatoa matiti.
Tunataka Brayo.
Tutoe matiti.
Tunataka Brayo.
Tunataka nani?
Tunataka Brayo.
Tunataka nani?
Tunataka Brayo.
Tuonyeshe ndovu.
Tunataka Brayo.
Tuonyeshe nani?
Tunataka Brayo.
Hatutaki pesa.
Tunataka Brayo.
Tunataka nani?
Tunataka Brayo.
Hata kama ni mfupa.
Tunataka Brayo.
Hata kama ni kichwa.
Tunataka Brayo.
Tukazike Brayo.
Tunataka Brayo.
Okay. Ongea na hawa. Na Brayo no peace. Wewe ngojeni.
Tunataka Brayo sote. Si ndio? Tunataka Brayo apatikane. Ombi letu wote.
Wacha.
Samaki ni yetu.